Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya. Karibu katika uchanganuzi wa siasa siku ya leo, ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kabla nitamatishe hii kanda. Naomba tu ukaweze kunifuatilia, maana hii kanda naileta chini ya dakika 10. Mimi kuamini siasa ni jambo ambalo ni ngumu kwangu mimi binafsi, lakini katika kanda hii tunaenda kuangazia mengi kwa sababu chama cha ODM kuna vitisho vinaendelea kuachiliwa kutoka chama hicho cha ODM, ishara tosha wameweza kumwondokea Rais William Ruto. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Kuna sauti niko nazo tatu, naenda kuziweka hewani tusikize, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kwa undani. Kabla niweke hizo kanda hewani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa. Unapoendelea kutazama, tupe a like, tukabidhi tu a like katika kanda hii, ukipenda thumbs up. Na unapotazama hauja subscribe, na kuomba na kusiki heshima ukaweze kusubscribe na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Na asante kwa kutii ombi langu. Karibu ili tuendelee kusonga mbele pamoja. Nimekuwa nikifuatilia matamshi ya chama cha ODM na sasa naomba tusikize sauti ya mwanachama wa ODM ambaye pia ni gavana katika kaunti ya Siaya, James Orengo. Ameachilia matamshi ambayo ni mazito kwa Rais William Ruto, huku akidai kwamba serikali ya Rais William Ruto iko na njama ya kumaliza mambo ya devolution, ugatuzi humu nchini kwa kuzuia hela kutumwa kwa makaunti. Pia amedai kwamba serikali hiyo iko na ubinafsi, yaani inaegemea kwa kutuma hela mahala ambapo wako na interest. Tusikize.
The national government and the present administration is killing devolution. I can say even without contradiction that the trend that we are now seeing is that this is what happened at the time of independence when we had a regional system. Now this government is also denying resources that should come to the counties. Those money goes to particular areas in which the national government has an interest.
Umesikiza sauti ya James Orengo vile analaumu serikali ya Rais William Ruto haswa kwa hela ambazo hutumwa katika makaunti. Hii ni siku mbili tu zimepita baada ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga naye kumlaumu Rais William Ruto kuhusiana na hela za kaunti. Tusikize.
Sababu gani serikali ya Nairobi ije hapa kujenga soko Mombasa? Soko ya Mombasa nataka ijengwe na county government ya Mombasa, lakini wameweka pesa kule, unapigia sasa makofi kofi ati wanakuja kujenga nyinyi soko. Kwa sababu gani? Shida tuliko nayo ya kwamba hali ya juu na hata bunge haiheshimu katiba.
Umesikiza hizo sauti mbili za kumshambulia ama kushambulia serikali ya Rais William Ruto kuhusiana na hela ambazo hutumwa katika counties humu nchini. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the context why Raila Odinga, a section of ODM leaders are blaming the current regime. Sababu ni zipi zinafanya chama cha ODM kulaumu serikali ya Rais William Ruto? Number one, they are planning to quit the government. Kwa mazungumzo yao, vile wanazungumza, wako na njama ya kumwondokea Rais William Ruto kwa kujiondoa katika serikali. Ikumbukwe kwamba Ni miaka miwili tu imesalia ili tuingie katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Mbona nasema wako na njama ya kujiondoa kwa serikali? Kuna wakati katibu mkuu wa chama cha ODM ambaye ni seneta katika kaunti ya Nairobi, Edwin Sifuna, aliweza kutangaza yeye kazi yake ni rahisi kuifuatilia na kuifanya, baada ya Raila Odinga kutia sahihi katika mkataba wa maelewano kati ya Raila kufanya kazi na Rais William Ruto in the so-called broad-based government. Ikiwa serikali ya Rais William Ruto itakosa kutuma hela kwa makaunti humu nchini, watakuwa wamekiuka mkataba huo wa maelewano, na kukiuka jibu lake ni kujiondoa. Tusikize.
Baada ya kusaini hiyo kitu, unajua kazi yangu ni rahisi sana. Mimi nakaa na marking scheme tu. Mimi unajua juzi tukifanya hiyo shughuli ya kusign documents pale, iwapo kufikia mwaka huu wa fedha kaunti zetu hazitapokea bilioni 450 kulingana na vile tumesikizana, UDA na party leader wao watakuwa wamekiuka mkataba na chama cha ODM.
Kwa hivyo ni ishara tosha sababu ambayo inachangia wana ODM kuzungumza kwa sauti moja kwa kulaumu serikali, wanataka kujiondoa kwa serikali. Number 2, kwa nini chama cha ODM kiko na njama ya kutomuunga mkono Rais William Ruto kuchaguliwa kwa mara ya pili, ila tu kuhakikisha kwamba ODM wako na mwaniaji wao wa kibinafsi katika chama cha ODM ambaye atawania kiti cha urais 2027. Chama hiki cha ODM, actually they have confirmed that come 2027 they must have their own candidate for presidency. Kuna mwandani wa Raila Odinga aliweza kuandika katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter, ukipenda X, anaitwa Rachel Tabitha. Aliandika kwa kusema ya kwamba in 2027 Baba Raila Odinga will be on the ballot as a presidential candidate. It will be an exciting election season. Kumaanisha ni thibitisho kwamba ODM watakuwa kwa debe 2027, liwe liwalo, liwalo na liwe, hawatamuunga mkono Rais William Ruto licha ya watu wao kukaa kwa serikali na kuchukua nyadhifa mbalimbali katika wizara mbalimbali katika serikali ya Rais William Ruto katika mrengo wa Kenya Kwanza. Na hata Raila Odinga yeye mwenyewe alisema wakati huu ikifika ODM itakuwa kwa uwanja. Tusikize.
Sio ndio kwa kiwanja. Wakenya mpaka waungane pamoja, wafanye kazi. Wakati uchaguzi ukifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Sio ndio kwa kiwanja.
Mmesikiza nyinyi wenyewe. Kwa hivyo hizo ndizo sababu ambazo huchangia wana ODM kuendelea kumlaumu Rais William Ruto licha ya kuwa katika serikali ya broad based government. Nauliza swali kabla nitamatishe. Je, chama cha ODM kinaweza kustahimili hadi uchaguzi ujao wa mwaka 2027? Je, chama cha ODM kinaweza kustahimili kukaa kwa serikali hadi mwaka wa 2027 wakati uchaguzi mkuu utaandaliwa humu nchini? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa unatazama lakini bado hauja subscribe, na kusi ukaweze kusubscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huo Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Na usisahau kutupia a like, ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.